Yesu asifiwe. Vitabu viwili. Kitabu ya kwanza ni kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili, tunaenda kuanza verse yake ya 13. Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili, tunaanza verse yake ya 13. Basi tunasema maneno yale vile vile, si katika maneno yanayofundishwa na akili ya watu, lakini yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, tukifananisha maneno ya Roho na maneno ya Roho. Lakini wenye kufuata tabia ya asili, kwa sababu maneno haya ni upumbavu kwake, wala hawezi kuyafahamu kwa sababu yanatambulikana na Roho. Lakini wenye kufuata Roho anatambua maneno yote, lakini yeye mwenyewe hatambuliwi na watu. Maana nani aliyejua nia ya Bwana amfundishe? Sisi tuna nia ya Kristo. Amina. Wafalme wa Pili sura yake ya 5. Wafalme wa Pili sura yake ni ile ya 5. Tunaanza verse yake, tunaweza hata verse yake ya 7 sababu ni habari ambazo tunazijua. Verse ya 7. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na ilikuwa wakati mfalme wa Israeli aliposoma barua hii, alipasua mavazi yake, akasema, mimi ni Mungu niue na kufanya kuwa na uzima, hata mtu huu akanitumia mtu nimuponyeshe ukoma wake? Mufahamu basi, ninawasihi ninyi muone ya kuwa mtu huu anataka kugombana nami. Na ilikuwa wakati Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alipasua mavazi yake, akatuma mtu kwa mfalme akisema, kwa sababu gani umepasua mavazi yako? Aje sasa kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akakuja na farasi zake na magari yake, akasimama mbele ya mlango wa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akamtumia ujumbe akisema, kwenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilizania pasipo shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake pahali pa ugonjwa, Na kuniponyesha mimi mwenye ukoma. Tunaweza achia pale. Somo ya siku ya leo ambao tunaenda kuizungumzia muda Bwana atatukubalia, ni somo ambayo inasema juu ya vizuizi ambavyo vinaacha tusitambue neema ijapo tumekaa kati ya watu ambao wana neema ama watu wa Mungu. Vizuizi, vitu ambavyo vinatuzuia kujua ama kutambua ya kwamba tumefika kwenye neema, tumeikala ndani ya neema, tuko karibu na neema, neema iko juu yetu, ijapo tumekaa karibu na watu wa Mungu, tumekaa karibu na watu walio na neema, tumekaa ndani ya mazingira ambayo imepewa neema, tumekaa mahali ambapo Yesu anakaa. Kitu gani, vitu gani ambavyo vinaacha mwanadamu usipewe ile neema ya kutambua kwamba umefika mahali ambapo Bwana anakungojea? Kuanzia Jumapili iliyopita tunazungumza juu ya neema, watu wa neema, mazingira, namna gani ukijiunga na watu wa neema, neema inakuwa juu yako. Ukiishi katika mazingira ambayo Bwana ameitawala, neema inakuwa juu yako, ukubali inakuwa juu yako. Tumesema juu ya yale yote, tunasema ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvipata kwa urahisi sababu ulijiunga na watu ambao wamemwogopa Bwana. Unaweza kuweza kuishi utakaso kwa sababu umeishi na mtu ambaye amejua, ameishi maisha ya utakaso. Unapaswa weza. Acha nitoe mfano mbele ya kuingia ndani ya somo. Unajua, ukiishi na mtu mwenye iko categoriquement kuzama, hasiportiake zambi, alafu unaishi mwantourage yake, na kuambia unakuwa nafanya zambi mumufichi, juu unajua mke wangu akijua, tunaenda kaona mbwana anakunya pombe anakula na bilau sawa mbuzi, juu anajua mke wangu akijua, mchungaji wangu akijua. Tunaenda na mtu anavuta trap anaenda ivutia muwese, anajua mazingira yenye iko hapo, anajua na mtu gani ambaye anaishi karibu yake. Juu unaweza ona mbaba wa kujiheshimu ashavala mzuri, iko anaingia motel ane security, zamiri zake zinajua mwenye niko naye penye mimi naishi nao, wakiniona mwa hii mazingira wataniwazia. Nakumbuka jana mvua ilinyeshea mcentre ville, alafu mvua iliponyesha ilinyeshea mbele ya Paris Foot, njo kwenye nikaungama, nikachoka kushimama, nikaona ikiti niko Paris Foot. Roho yangu inakuwa inaniambia mwenye atakuona unaikala ku Paris Foot atasema pastor alienda fanya mo. Nikashikaza kuandire Paris Foot muko kiti, mimi nakuwa mbako juu ya kuogopa mwenye ataniona Paris Foot. Baada ya kuchoka nikasema bwana, na kuikala kama Paris Foot haiko hata zambi bali acha tu niende ikala. Roho ishaniambia mwenye atakuona huyu pastor atasema pastor naye anaparia, eske kuparia ni zambi? Kwa nini ukaniona hapo utajiuliza zile makesio zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuliweza kuwahimiza Wakristo tukasema akumbe ni ya maana kujiweka kwa marafiki wenye watakurahisisha, wanakusaidia kuacha zingine hali, wanakusaidia kuacha nyingine tabia, marafiki. Na kuna wengine marafiki unaweza kuwa nao wanakurahisisha kukuwa mtu mbaya. Alafu uangalie marafiki wa aina gani ambao uko nao. Tumesoma juu ya maandiko makubwa mawili asubuhi hii, na tunazungumzia vipingamizi ambavyo vinaweza acha tusitambue neema ya Mungu ikiwa tumefika karibu ya watu walio na neema ama ndani ya mazingira iliyo na neema. Alafu Ningelitaka tuanze kuangalia Paulo anasema nini. Paulo anaweka kipingamizi ya kwanza, analeta nature ya mtu, nature Kiswahili ni haali, nature asili, Kiswahili ni asili. Paulo analeta asili ya mtu sawa kipingamizi ya kwanza ya kuacha mtu usione neema ya Mungu. Mnajua neema ya Mungu tunaitambua ni wakati umepewa neema ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukiishi karibu na watu walio na neema, pasipokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, unaweza katala kuona ile neema. Unaweza olewa na mtu aliye na neema, unaweza kumwoa mtu aliye na neema, lakini sababu ya kukosa Roho wa Mungu ndani yako, ile neema inakuwa tena kikwazo kwa maisha yako. Mnapoamini kanisa, Paulo anasema ya kwamba yale ni mambo ya Roho, Roho ndiye anayofunua. Ndiyo maana kanisa tunaweza kuokoka, tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunampokea na tunaikala pale, tunasema tumepokea Yesu Kristo, nimeamini, nimebatizwa. Lakini usipojua habari za Roho Mtakatifu, unaweza kuishi maisha ya Ukristo ukiishi mbali na mapenzi ya Mungu. Kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza. Si yote katika Ukristo unasema ni hatua ya kwanza. Kuna mambo mengine ambayo inabidi kuyafanye ili ukamilike ndani ya Ukristo wako. Umeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, amina. Alafu Roho Mtakatifu inaomba unamjua, inaomba unaishi naye, inaomba unamuelewa, inaomba unajua namna gani anaongeaga Roho Mtakatifu wa Mungu, sababu yeye pekee ndio mwenye iko na uwezo ya kukufundisha yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Yeye ndio iko na uwezo ya kukuwezesha kuishi maisha ya Ukristo. Roho Mtakatifu ndio iko na uwezo ya kukuelimisha kwa mambo ya mbinguni. Na kuna watu, jambo la kushangaza ni kwamba kuna watu wameamini Yesu lakini hawamjui Roho Mtakatifu. Ninaweza kuuliza huyu watu, Roho Mtakatifu unamjua namna gani? Atasema walisemaka ni mmoja wa utatu, yote yenye unajua ku Saint Esprit. Angu ni mmoja wa utatu mtakatifu. Kingaliki na shida. Mwache niwaulize kanisa, namna gani tunaweza kuya mkanisa sie wote, lakini vita, mizozo inakuwa katikati yetu? Namna gani wachungaji wawili wanaweza kuwa na mizozo katikati yao na wanashindwa kuisherehe ikiwa wote wiko na roho nani mmoja, Roho Mtakatifu mmoja? Sisi kanisa ambao tuna roho moja tunaweza kushindwa kucomprendre yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Somo inatolewa, mwingine anatosha ya mbaya na wengine wanaisikia bien. Namna gani kama sisi wote tuko na roho? Namna gani ndani ya kanisa inaweza kuwa kiwanja ya mapambano, kiwanja ya makonflikt, kiwanja ya competition, kiwanja ya kutaka mie njo, mie njo, mie njo, tukiwa ndani ya presence ya Mungu. Hii ni shida ambayo Paulo anasema asili ya mwanadamu inampofusha macho ili asijue mambo ya Roho, sababu ni Roho ndiye anafundisha mambo ya Roho. Hivi ndivyo Paulo alisema, Roho ndiye anafunulia watu, ndiye anafundisha watu, ndiye analeta mtu kutambua mambo yaliyo ya Roho. Nasema kwa mfano, lakini ni Biblia tena. Kunyie wote, nani anaweza jua vyenye niko na panga? Na roho yangu inajua vyenye niko na panga. Na Biblia inasema nani anaweza kujua yale ambayo Mungu anayapanga isipokuwa Roho wa Mungu alimfunulia? Unajua ile verse? Wasomaji wa Biblia, mshakasoma ile verse? Iko ndani ya kitabu ya Wakorinto. Anasema haiwezekani mtu kujua yenye Mungu anapanga isipokuwa Roho wa Mungu alimfunulia, sababu Roho ndiye.
Anajuaka yenye mtu uko unapanga. Siwezi jua yenye reverend anapanga, siwezi jua yenye mama unapanga, lakini roho yako inajua yenye uko unapanga juu ya maisha yako, inajua yenye uko unapanga juu ya jirani yako, roho yako inajua. Ndiyo maana neema ya Mungu bila Roho Mtakatifu itakuwa skandali kanisa. Neema ya Mungu bila Mungu itakuwa problemu ndani ya nyumba. Neema ya Mungu inaweza kuwa chanzo ya vita mahali ambapo watu ambao hawana roho wa Mungu wanaishi. Watakuwa na kosa ni vitu gani? Hawatavielewa. Mwenye angeliwaelewesha hapo ni Roho Mtakatifu, hawana hayo. Ndio maana usishangalake mtu anagombana na mafundisho yenye watu wenye wiko na roho ya Mungu alisema hii ni mafundisho ya uzima. Kisha mtu anasema walikaita tukitu wa Biblia tu. Ujue ya kwamba uliko na roho contraire. Mwenye iko na roho ya Mungu ndani yake inamrahisisha maisha ya kutambua neema ya Bwana, ya kuona watu walio na Bwana, na inampatia ile kapasite ya kuwafurahia. Pasipo roho wa Mungu ni vigumu kukupenda mchungaji. Pasipo roho ya Mungu ndani yangu ni vigumu kumpenda mzazi yangu hapa. Pasipo roho ya Mungu ndani yangu ni vigumu kuwapenda ninyi Wakristo. Hivi ndivyo Paulo anasema, na anasema kama mnashindwa ni kwa sababu ya asili ya miili. Tusome verse yake ya 14. Inasema hivi: lakini wenye kufuata tabia ya asili hapokei maneno. Kanisa, mnanijibia, hamuna Biblia? Wa Kristo na wale wote wenye kunaambia wakila mabiblia hawakuwe nazo, hawana roho nani? Depuis le niko nawaambia mkuwe na mabiblia, mnaziacha. Mkuwe na Biblia, tusome Biblia, mnaziacha. Roho wa Mungu haiko ndani yenu. Roho wa Mungu hakae ndani yenu. Wa Kristo, Roho wa Mungu nasema hakae. Kama uko pembeni ya mtu mwenye hana Biblia, muulize unajua kusoma. Kama unajua kusoma uko mpagani. Paulo anasema hao watu hata kama wiko na roho wanapenda wapende vya Mungu, wanashindwa kuipenda juu ya asili walio nayo. Hao watu ambao wanaweza ishi ndani ya klima yenye iko favorable, klima ya kiroho, lakini asili yao inakuwa sawa poison kwa maneno yote ya mbinguni. Muangalie mu nyumba wenu, ndani ya familia, hata ndani ya kanisa. Tunaweza fanya vipindi vingine, unatia television, watoto wanaweza enda mpaka zeroe, hakuna usingizi itakuwa. Ukisema mzime television, 2 minutes munaomba, wote wananguruma. Mukisema amen, munawasha television, wote wanaamuka bila réveil. Asili. Asili. Wana iko na asili yenye iko contraire na ile asili ya mbinguni. Na kuna Wakristo ndani ya kanisa ambao vipindi vingine vyote vinapitaka viko active. Mhubiri akienda anaanza pika maboshu maboshu maboshu. Asili yako haiko problemu yako, ni asili yenye uko nayo, haipendi vile vyenye vimefika hapo, iko contraire na vile vile wanatafuta fundisha. Asili yako inaweza kuwa kipingamizi, na ushafika na mkisomo, unafika muibada naye unatoka ama na haukusikia kitu. Ibwa wale ni wa mingi katikati yetu. Watu wanakuya mkanisa, kisomo kinaisha, unamuuliza umesikia nini? Sasa vilikuwa vya mingi. Umesikia nini mama? Sema chenye umesikia. Pastor alisema.
Wewe mwenyewe uko unanisikia, uko kwa wapi kwa wale wote? Nature ya mwili wako, nature yenye uko nayo. Simusie Mungu watu wenye wakisema tunaongea kwa politiki, anaweza hata asubuhi mpaka magharibi. Umupatie verse ya Mathayo, kinywa inafungana utere haongeaka. Asili, asili, asili. Ndani ya Biblia kuna verse inasema, nadhani katika Wagalatia sura yake ya 5, ya kwamba mwili iko na désir iko contraire na roho, na roho iko de même que roho nayo iko na désir yenye iko contraire na mwili. Wanasema hivi viwili vinapiganaka, alafu mwili ikishinda roho, ya roho hautavionaka, na roho yako kama haiyashinda mwili yako hawezi ona ya Mungu. Ndani ya kanisa kuna Wakristo ambao wameokoka, na kuna wakati mwili yao inakuwa juu ya roho yao. Anaishi Mkristo yenye roho inatawaliwa na nini? Na mwili. Ule Mkristo hata mfanye vya namna gani vya mbinguni kwake ni problem. Tunaweza ona mzee mnafanya evaluation ya seminaire, uyote yenye atasema hamna cha mzuri. Bo wakwinje na malangira omwalimu oyo ye ukimuuliza usalanaja jasi iyihi tu, iyihi tu, cho kusema nini? Iyihi tu usalanaji, inje iyihi tu, iyihi tu. Amuya bamonaka Bakristo wa ile aina nature yake inamsukuma asielewe mambo ya mbinguni, hata kama iko fasiri, hata kama inaonekana ya kwamba vitu vyenye vilifanyika ni vya Mungu, yeye macho yake, masikio yake inashikazaka kutokuona na kutokuelewa. Asili. Najua mwenyewe huko wa mingi mwenye ana roho yake inaweza penda aombe, me mwili na mkataza asiombe. Unapenda uombe na usingizi unakuja. Tuseme ulisema umeshinda kutelefone mpaka 23h, usingizi haukukue. Sasa unaidepose useme unashukuru Mungu na usingizi unakuja. Unasema amen, kesho na sete. Ndani ya makanisa Wakristo wengi ndani ya makwaya, Wakristo wengi ndani ya vikundi vya kanisa, watu ambao vitu vya mwili ndio wanavisikiaka stable à l'aise, vitu vikikuwa vya kiroho. Nilikutana na mchungaji mmoja siku ya kwanza hapa nika kwa wapi? Mko kwa wapi kanisa? Mko kwa neno? Ndugu yangu mmoja jana nilimuona akanifurahisha, akasema, mchungaji, leo tumependa maombi kuliko neno. Tukizania neno cho inaleta, tukizania maombi cho inaletaka miujiza. Ndiyo maana ikisemeka semina ya maombi tunakuya kwa mingi, semina ya neno tunapotea. Haiko problema yenu, ni asili yenye mko nayo, asili yako. Na kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliniambia akasema, usipimake thermometre ya Wakristo mardi, plutôt dimanche, lakini ukitafuta pima thermometre ya Ukristo ya kanisa unaipima kwa njia ya lundi mpaka samedi. Kipimo cha imani cha Wakristo wa Mutahira ndio vile kinafanana. Hivyo nye ndio Wakristo, wale wa dimanche ni wafanatiki. Wakristo ni wale ambao wanakuja kanisani na furaha, wanasikiliza neno, wanaelewa neno, wanaishi neno, wanapenda neno, wanapenda mafunuo ya neno, wanajitaabisha kwa kuishi neno. Hao ndio Wakristo.
Unajua ndani ya Biblia kuna aina mbili ya Wakristo. Kuna Wakristo wa miujiza na kuna Wakristo wa hekima ya mbinguni. Na Wakristo wa kwanza ni Wayuda. Wayuda wao wanatafuta miujiza, lakini Wayunani wanatafuta hekima ya mbinguni. Ndiyo maana Yesu alipofika katika taifa la Wayuda ilibidi afanye miujiza sana ili watu wamuelewe na wamwamini. Lakini ukienda kwa Wayunani, wao wanataka ueleze maneno, uwakonvaincre maneno. Ndiyo maana Petro hangeliwezaka kufundisha kwa Wayunani. Sababu mawazo yake iko tena tena. Ilibidi Paulo ambaye ana pia ujuzi na elimu, Mungu amgeuze na aende awafundishe Wayunani. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia Wakristo, ile asili ukiiua ndani yako, ile asili ukiitoa, unaisulubisha juu ya msalaba, Roho wa Mungu ataanza kutembea na wewe. Roho wa Mungu ataanza kukuongoza. Roho wa Mungu ataanza kukusaidia. Roho wa Mungu ataanza kukupatia furaha ya kusoma Biblia. Kuna wengine wanasoma Biblia wanaona kama ni kazi yenye isha wachokesha. Pastor, nje kasome Biblia, mesisiki yake mo. Haiko problema yako, ni asili yako. Bamingi musia hapa mnasomaka Biblia, hamuelewe machimoa. Hauna roho wa Mungu utaelewa mo. Ikiwa roho wa Mungu ndio facilitateur mwenye anatueleweshaka maandiko. Ukisoma maandiko bila roho wa Mungu uko sawa sawa na mtu mwenye unasoma livre ya Watémoins de Jéhovah. Unasoma hausikie chochote, unasoma hauelewi chochote, unasoma hakuna chochote ambacho unakielewa. Asili. Asili. Ndiyo maana asubuhi ya leo mbele ya kuvuka pointi hii, Yesu Mungu wetu anatuita kwa kusulubisha asili tuliyo nayo. Anakuita kusulubisha ile asili yenye inakumaintenir akakubakia mu mambo ya kawaida, inakuacha mu kawaida ya maisha ya Kikristo. Unajua mwenyewe kuna watu wanasanyaka washaka okoka juu hawafanyake uzinifu na hawakunyake na pombe. Ukimuuliza ushaka okoka, sasa ndio sikunyake pombe, sifanyake uasherati na uongo sisemake. Ile haiko njoo wokovu. Munisikie pia kanisa, ile haiko njoo kuacha uasherati hayakuwa wokovu. Kuko wapagani wenye hawafanyake uasherati. Eske mko d'accord na mimi? Kuko wapagani wenye wiko na bonne morale, hawajua hata Yesu. Mais haezi fanya immoralité sexuelle. Eske yule ameokoka juu hafanye uasherati? Najua humu kuna watu ambao wanajua tunaenda mbinguni, jumie sikunyake tena pombe, jumie sifanyake siombake chapelet, anawaza anaenda mbinguni njia hii. Hapana, ile haiko fungulo ya mbinguni. Fungulo ya mbinguni, Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Nataka Roho Mtakatifu aonekane maisha yenu. Kwa wale ambao wamemjua muendelee, msimwache. Kwa wale ambao wameokoka hawajui Roho wa Mungu, mkaribishe, mtafute, mumwalike ndani ya maisha yenu. C'est une personne, ni mtu anasikiaka, unaweza kumwalika na unazungumza naye kisha unazungumzaka na mke wako na mume wako na watoto wako. C'est une personne. Biblia inasema inanibidi mie niende juu Roho wa Mungu akuwe juu yenu, ambaye atawafundisha, atawapatia kutulia, atawakosolea mambo de détresse, atawafundisha yale ambayo msiyoyajua, atakuwa kiongozi kwenu. Autrement dit, ni mawazo yangu, ninazania ya kwamba tunapoita Yesu, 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 anashangalaka. Ni kwa gisi mtu anaweza sema bo, mimi naenda ulikuwa na problème unatraite na huko. Huko unanisumbua tena kwa telefoni, niko maafere zingine. Ikiwa nishaka kuambia ukikuwa na problème pia traite na nani?
Nielewe bien. Narudilia. Ye Yesu akishamaliza mission akasema mie vyangu na nyie vinaisha kwanza. Inabidi niende nifanye makao. Yesu iko occupé mu vyengine hii wakati. Iko occupé mu ya makao, iko occupé mu ya kutuombea, iko occupé. Alisema ninawachia Roho Mtakatifu nyakati zozote mkuwa contact naye. Na sisi tunavuka Roho Mtakatifu tunaenda tena kwenye Yesu. Sasa hawa sheria hapa. Roho Mtakatifu tumempewa, wametuachia naye, tuishi naye, tutufanye urafiki naye, atufundishe vyenye ule Yesu anapenda, atuelekeze njia itakayo. Yeye anajua kwenye tunaenda. Leo unamuruka unakuwa fikia huko. Unajua Yesu tu ni wa huruma tu. Umpokee kwanza mwenye urasi, umpokee. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na sisi kanisa tumepewa Roho Mtakatifu. Na cha kushangaza, tunaweza kuwa sawa wenye wanajua Roho Mtakatifu na ni wasenga. Wengine wote wanajua Yesu na hawajui Roho Mtakatifu. Hakuna hata wachungaji ambao hawajui Roho Mtakatifu. Kuna wazee wa kanisa hawajui habari za Roho Mtakatifu. Kuna waongozi ambao hawajui Roho Mtakatifu ni nini. Unaweza ishi na mtu unamfuata, hautasikiaga habari za Roho Mtakatifu maisha yako. Habari za roho zote zenye iko nazo, habari za wafumu za mapepo tu zenye anayala nazo. Biblia inasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka. Tuache kujiokipe na maneno ya mapepo, tujiokipe na maneno ya mbinguni, na maneno ya mbinguni itatupatia uwezo juu ya maneno ya giza. Na unaona kanisa, kuna makanisa, kuna wahubiri akifundisha ni mapepo, shetani, mapepo, shetani, vifungo, laana. Wewe umepata neema ya aina gani? Cha kushangaza, nanyi wa Kristo mnapenda hizo mafundisho. Nikiwaambia mnafungwa, mtafunguliwa, mtoe pesa, mnanipa hapo. Mimi nikiwaambia mmekombolewa, mtoe, hamtatoa. Mimi nikisema wasano wale yanafunguliwa, mtazikopesha na madeni. Asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu. Bomola madhabahu kwanza, hayo mtaomba kisha myaomba. Mimi nikisema maombi ya kumwabudu Bwana, nyie wote mnakuwa mabubu, hakuna mwatasema. Maombi ya kuabudu mnaombaka kimoyomoyo, ya kubomola madhabahu mnatoka shasha. Tunapoona shetani, nyie wote movement. Hii kanisa itasisimuka. Mimi nikisema maombi ya kumtukuza Bwana, pale mnakuwa watakatifu, utakatifu ya mchini. Asante Yesu kwa mwema, hata sauti ya upole unasikia. Jua nini ya mapepo haisikia sauti ya upole? Kwa nini ya mapepo? Kwa jina la Yesu, toka moto, moto. Nani aliwaambia pepo iko besoin ya sauti yako we bandi? Pepo haina besoin ya sauti yako, iko na besoin ya intimité yako na Roho Mtakatifu. Unasema kwa kimya, hata pasipo kusema, pepo zinaweza kuwatoka watu. Mwache niingie ndani ya teksti ya pili kidogo tu. Biblia inasema ya kwamba huyu Naamani alipokuja kwa mtumishi wa Mungu alikuya na maformule ya zamani, akijua yeye alikuya na anajua, atasema kwa jina la Yesu utakaswe, kwa jina la Yesu koma itoke, toka ukoma. Alikuwa anajua ile pratique yenye mnapenda. Ambia jirani yako, Mungu haiko gisi unawazaka.
Ukikuwa mchungaji ama muombaji bila Roho wa Mungu, utakuwa unafanya vitu vyenye Mungu hakungojelea ufanye. Kuna mwingine mgonjwa anaweza kuwa haikuwa kuombea tena. Tuna kusomea verse na unaishia pale. Nimeshakajua formule moja, mtu akikuja tu ni kumbandika mikono. Nani alikuambia kila formule ni kubandika mikono? Nasikia jibu ya mtumishi wa Mungu anasema ile bandini imefika pale nje, muiambie iende kule chini kwa mto Yordani. Iende inao. Ati mimi niende nao. Mimi nilikuwa najua unafika hapa, unatoka kwanza nyumba yako. Unakuya unaniwekea mikono. Kisha unaipitiza kwenye kuko buhara. Kisha mimi nakuwa pia. Niliwaza utaniombea. Kisha unasema niende kumai. Ambia jirani yako Roho Mtakatifu. Ambia jirani Roho Mtakatifu. Mwambie tena Roho Mtakatifu. Elisha alikuwa na Roho Mtakatifu. Alijua hii afere yenye inakuya haiko ya kubandika mikono, nikambandika mikono tabakia na buhaga. Buhaga hawamgusake hapa. Mwenye iko na uwezo wa kugusa kumkoma ni Yesu pekee. Na katika Biblia hakuna nabii aliyeponya ukoma. Narejea. Ndani ya Biblia hakuna nabii au mtume aliyeponya nini? Najua mmoja anasema sasa kwenye tumesoma yeye Elisha hayaponyeshaka ukoma. Elisha hayaponyeshaka ukoma. Mtanielewa nikiendelea. Elisha hayaponyeshaka ukoma, lakini aliyemponesha Naamani ni Yesu. Wakati Elisha alipozungumza akajua shida ya mgonjwa ya kwamba ni ukoma, na alijua aliye na uwezo ya kusafisha ni Yesu. Hakuna mtumishi, hakuna nabii aliye na uwezo ya kukusafisha wewe. Ya mtu usingoje shukrani. Ukinipatia mchungaji nisingoje kwako, usiningojelee shukrani, nami nikikuombea nisikungojelee tu mpaka unipatie ka envelope. Nimewahi ona mambo haya katika mabaraza. Pastor, usisahau shukrani kuneno la mchungaji. Roma Kristo na hawatatoaka tena. Kama muko mwa ile niveau, muko mubassesse spirituelle. Muko de gros bébé, kitoto cha diza cha kunyonya. Mwachane na ule Ukristo. Unafanya kitu unataka usifiwe. Unafanyisia mtu kitu unataka kusifu. Na kuna wale ambao wametaka kufanya kitu, anataka hata umwabudu, umpigie na magoti. Tafadhali wa Kristo, ukiweza kufanya mema haiko wewe ndio uliweza, kuna Roho wa Mungu aliyekuwezesha. Utukufu ni wake. Nikikuombea tasa unazaa, haiko mie, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nikikuombea unapona, haiko mie, ni Roho Mtakatifu aliyefanya kazi. Mtukuze Bwana, muinue Bwana, msifu Bwana, na ajulikane ya kwamba Mungu anafanya mambo makubwa yaliyo juu ya mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nifunge juu ya Paulo. Paulo anaweka sana mkazo akisema asili yako inaweza acha usione neema. Asili yako inaweza acha unafika mwa hiki kisomo hautaonaka Mungu. Mimi unakuya. Wengine wanasema tuko naona Mungu kutahera, sasa kutahera Mungu unamuonaka yeye wapi kweli? Mtu mmoja anasema Mungu aliniambia usitoka wewe. Mungu anasema namna gani? Achana na ubishi, ushenzi wa kiroho. Kama hujapewa neema ya kusikia Mungu, Mungu anaongeaka, Mungu anasemaka, Mungu anasemaka. Tutoke ndani ya Ukristo wa kimwili, tuingie ndani ya Ukristo wa kiroho, mahali ambapo Roho wa Mungu ataangazia akili.
Roho wa Mungu ataangazia huduma yako, Roho wa Mungu ataangazia kanisa na kanisa litapona. Jambo la pili ambalo linaacha mtu asione neema ya Bwana ni roho ya kiburi, l'orgueil. Biblia yangu inasema ya kwamba Mungu kuwapa neema wale walio wanyenyekevu, lakini anabishana na wenye nini? Kanisa anabishana na wenye nini? Siku zote una kiburi ndani yako, uko adui ya nani? Uko adui ya Mungu. Hata kama umevala koti sawa mimi hapa, kama tu niko na kiburi ndani yangu, niko adui wa nani? Wa Mungu. Gishi mumeikala kule, kama mko na viburi ndani yenu, orgueil. Alafu kiburi ni nini? Kiburi ni ukosefu wa moyo wa kuvunjika ndani yako, iwe katika mazuri au katika mabaya. Ukikosa roho ya kuvunjika, unaitwa mwenye kiburi. Alafu mahali gani kanisa inaharibikia? Mahali gani neema ya Mungu tunakataa kuiona? Mahali gani ambapo tunashindwa kutambua ya kwamba hapa neema ya Mungu imeishi? Tena nilisema katika mafundisho mengine, nikasema ya kwamba tunakuja ndani ya kanisa mesie wote tuko wa orgueil. Pasteur orgueil, associé orgueil, wazee wa kanisa orgueil, waimbaji wa orgueil na waorgueilleuses, Wakristo wote tunakuwa ndani ya kanisa yenye imejaa kilima ya watu wenye viko namna gani? Orgueil, wenye kiburi. Tunafanya ibada yenye Mungu haiko hapo. Nitawaonesha mapreuves za kuonesha que nous sommes des orgueilleux. Mchungaji anasimama, ninasema sawa mchungaji wa kanisa, kiburi. Pasteur titulaire wa hili kanisa, kiburi, kiburi. Ama walibishana ndani ya baraza na wazee, alafu aoneshe ukubwa, anapika meza kama mie ndio mchungaji wa hapa. Kiburi. Unawaza ulikuwa mchungaji wa hapa ama wa pale kwa sababu uko na compétence za pale, si neema tu. Kwanza tukikuangalia pia unafanana kukuwa boucher, haustahili hata kukuwa mchungaji. Tukikuangalia vizuri, tunapoangalia mwenendo wako, hatuone Mungu ndani ya maisha yako, tunakuthamini kwa sababu ya neema tu. Wachungaji wenzangu, tushushe viburi. Nasema nikiwaangalia wazazi wangu, tushushe viburi. Tukitaka Mungu atembee na sisi, tukitaka Mungu atutumie kwa ajili ya hii taifa, tukitaka Mungu atutumie kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya mipaka ya dunia, tuache kiburi. Kiburi inatutenga na neema ya Mungu. Kiburi inatutenga na miujiza. Kiburi inaua nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Kiburi kinaharibu utumishi. Leo unaona mtu na mprédication, wote iko tu anagombana. Mprédication mtu tu iko anapenda tu ajipatie nafasi par force. Leo sie wa Kristo tunafuataka yote tu abantu baba ne Mungu. Lero tunabaisha mo. Tutaba pasteur abandi bachini. Si bawetu noko Mungu ata. Tunakuwa na kia mchesomo chiko ni mutualité. Tunakia mutualité, tu mutualité mkapenda mnapanzana kwanza, tena kesho mnakutana mchilio mnapata na buma. Wazee wa kanisa pia kuna wengine wana kiburi ndani yao, mahali ambapo wanatembeza wachungaji na magoti. Wewe mzee, cha kushangaza hata haukusomaka huko illettré, mekinywa mrefu ndani ya baraza.
Ndio tulianjaka. Nani alikuambia wewe ndio ulianjaka hapa wewe bandi? Unawaza ukikufa kanisa itaisha hapa? Na unaona mzee amesimama mbele ya mchungaji, anavimbia mchungaji, anasema mchungaji, wewe ulikutaka hapa, utatuachaka na hapa. Ulaaniwe kwa jina la Yesu. Wazee mseme amen. Unaona baraza, wazee wanasimama mpaka mchungaji anakosa afanye nini. Dimanche tunakuya huku, tunakuwa mformalite. Chisomo inakuwa njo formalite. Roho wa Mungu haiko hapo. Mtu sikilia huruma baraza, makofli zenu mko nazimalizia kule, ukifika huku tunataka tumuone Mungu. Una mchungaji anakatwa, anaambia Silvia, unitoshe mutahira, unitoshe ndakufia hayo, unitoshe na ni juu yako wewe bania mzee. Kiburi inaua neema. Kiburi inaharibu uwepo wa Bwana. Bwana anabishana na wenye kiburi. Siku zote kiburi inatawala kanisa. Mungu haiko mwa ile kanisa. Hata tukisimama hapa tunasema shuka, Roho wa Bwana shuka, hawezi shuka akiona roho ya kiburi imetawala kanisa. Watu waliona kiburi hapa mbadilishe. Kuna watu waliona viburi ndani ya makwaya, waantrenere, waantonese wale, usiongee. Wanazania sipoimba nyimbo haitaisha. Kumbuka haukukuwaka kwaya ilikuwaka na utapitaka kwaya itabakiaka. Haiko wewe unaacha kwaya inakuwa, haiko wewe unaacha kwaya inaimba pia. Unaweza toka hapo na kwaya itaendelea. Leo unaona kama mtu kanapitaka na mkisomo sasa kutoa sadaka kiko naenda sawa zebre mwa hivi, anajua mie ndio mwimbaji wa nguvu hapa. Nani alikuambia wewe ndio wa nguvu? Unaweza siona kama uko wa nguvu hapa, ukifika kwetu Disabile wanakuzimu unakuwa Todoma. Na mtu anakuwa anaenda kumakucha hivi. Shika kwa matilia mikrofoni, si neema yenye tu Andrenere anakupatia. Akisema kesho hautabana mikrofoni, utaibana kwa vita. Ambia jirani yako shusha kiburi. Na kutokuambiana nao ni kiburi. Niko nakwambia mwambiane, mnakaa tena kiburi. Naambia ambia mwingine shusha kiburi kwa Kristo. Tuko nasema juu ya roho ya kiburi. Mchungaji anajikaza, anawarembaremba, anajua nikisema hapa basi njala inaingia mwangu. Naona mchungaji hagusi yake pale, akigusia pale vitu vinaharibika. Ndiyo maana mimi nafanya kazi mbali na uchungaji ili nisidependre na nyinyi. Siogopaki kusema kweli, usiishi kwa ajili ya sadaka, naishi kwa ajili ya mbinguni. Na kitu ambacho nimevumbua ndani ya Wakristo, kuna wale ambao wanapenda kweli na wale ambao hawapendi kweli. Siwezi acha kusema kweli juu ya 1000 francs utanipatia maseku 1000 francs yako. Haiwezi nifunga kinywa, hata sa dolari yako haiwezi nifunga kinywa. Roho ya kiburi tuitoshe ndani yetu. Waongozi wa MGC, unaona president tu umefanya president wa jeunesse, unawaza kwa pasteur. Tumekuwa president wa korali, unawaza kwanza ushakuwa mzee wa kanisa. Juu tumekuwa na kupitiza sadaka na kupanguza makiti, unawaza umekuwa egale ya mchungaji wako. Tafadhali wa Kristo, tupatiane heshima. Biblia inasema mkinyenyekeana, mkitangulizana, na Mungu anaonekana. Huyu kijana jemadari angelirudia na ukoma juu ya roho ya kiburi. Unajua, unaweza kuwa umepata pesa, unaweza kuwa na franga, haiseme ya kwamba una upako kunizidia. Na mimi naweza kuwa na upako kukuzidia, haiseme ya kwamba nimekuwa na neema ya mingi kukuzidia. Kuna kitu nimekuzidia, kuna kitu umenizidia. Na kuzidia urefu mama, unanizidia ufupi. Na kuzidia unene, unanizidia miaka. Kuna kitu nimekuzidia na wewe kuna kitu ambacho umenizidia. Nikuheshimu, niheshimu, Utukufu wa Mungu unaonekana. Napenda sana kuzungumza na wachungaji. Wachungaji mnyenyekeane. Papa Steven, mbinguni hakuna vitu. Furahia asosie naye akutii kama mchungaji wake, na wewe umpende kama mchungaji wako. Ufurahia ile upendo itazaa hata miujiza ndani ya kanisa. Unaona kuna wengine wanawapatia saa anakula moseptana anakupa tra juu ya ndio titile. Obo ni wivi wachungaji. Wizi. Biblia inasema kwa siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kujipenda sana, wenye kupenda nini kanisa? Kupenda pesa. Na milio zikikuwa ni waasosie wanaenda saa ya franga unakuwa titile huko bandi, pastor bandi, pastor bandi. Tufurahiane katika yote, nikupende nawe unipende kwa neno, nikupende kwa matendo, nikupende, tuoneshane upendo tukinyenyekeana, na neema ya Bwana utaiona, na neema ya Bwana utaiona. Wachungaji na Wakristo, wazee wa kanisa, roho ya kiburi iwe mbali nasi, na ukoma haitaonekana ndani ya kanisa. Na Mungu awabariki. Ni wewe ndiye umewaita hapa, ni wewe ndiye umeniokoa nami, na ni wewe ndiye umeweka wachungaji wazuri kama na hawa hapa, ili wawe waongozi, ili wasimamie kanisa kwa muda. Acha Bwana watumie kwa ajili ya neema yako na izidishe mahali hapa. Saidia wazee wale ambao umewachagua, umewaweka hapa. Baba wa mbinguni, uwapatie hekima, uwapatie upendo. Roho ya kiburi isiishi miongoni mwetu, katika familia zetu, ndani ya makuple zetu, roho ya kiburi isionekane. Mimi mume nisijione mkubwa kuliko mke, na mke asijione mkubwa kuliko mume. Sote tufurahiane katika heshima, katika kukutii yeye Bwana. Na katika njia hii neema yako itakuwa juu yangu, neema iliyo juu ya mzazi wangu hapa Reverend Stephen itakuwa juu yangu, neema niliyo nayo itakuwa pamoja naye, neema walio nao wa Kristo itaambukizia majirani yao, na utukufu wa mbinguni itaishi katika dunia yangu. Umesema tunapoomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Acha ufalme wako Bwana uishi katika kanisa hili, uishi ndani ya makwaya, uishi ndani ya vikundi vya kanisa, ishi ndani ya familia zetu siku zote. Roho ya kiburi itakapokuwa mbali yetu, tuepushe na roho hii ya kiburi Bwana, ili taifa zote wajue ya kwamba tumekutana na wewe. Neema ya mbinguni ipitayo fahamu zetu, ipitayo akili zetu, itawale roho zetu tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.